Mmeshakuwa international, si ndio eh? Mimi naitwa Sara Nyambura Ndambo. Sana sana naitwa mwanamke shujaa ama Sara Jagro. Ni mmiliki wa shule ya Jagro Schools, lakini pia ni mmiliki wa Mwanamke Shujaa Tanzania. Kama umesikia sehemu anasema mwanamke shujaa Tanzania, ni mimi hapa. Ni mke wa mwanaume mmoja, lakini pia ni mama wa watoto wanne. Kwa hivyo ukiona tumbo hapa ujue kwamba limebeba sana watoto. Lakini pia wamenisifia sana na sijaona kama, yani sio mjasiriamali mkubwa hivyo wanavyosema, ukiangalia wajasiriamali wengine. Lakini nina jambo moja ama mawili na ambayo ningependa tuongee sisi ambao tuko hapa siku ya leo. Kuna mambo mawili watu wengi huwa wananiuliza. Kama nilivyowaambia, mimi ni Mkenya. Nilikuja Tanzania kutafuta maisha, lakini pia nikapata na mwenza hapa hapa. Kwa hiyo nikaolewa. Watu wengi huaga wanapenda kujua iliwezekanaje mimi nitoke mbali nikiwa mtoto mdogo, nije na niweze kufika hapa mpaka leo nimeonekana na nikaitwa nije nisimame mbele zenu, sio kitu cha kawaida. Na ni vitu viwili ambavyo ningependa kuwaambia. Nimewaona wasanii, nimeona wafanyabiashara wenzangu na wajasiriamali, lakini nimeona watu ambao wanajiamini, wanaweza. Hicho ni kitu ambacho ninaamini katika maisha. Vitu viwili ambavyo naviamini sana katika maisha. Cha kwanza na ndio kikubwa zaidi ni kujiamini na kukiamini kitu ambacho wewe unakifanya. Hicho ni kitu ambacho kimenibeba sana, kwa sababu kuna wakati nilikuwa sijui Kiswahili kabisa. Leo hii naongea na nyinyi kwa Kiswahili, lakini sio kabisa. Ningesimama hapa nianze kuongea Kiswahili cha Kikenya. Si mnajua Wakenya wanavyoongea manzee, unajua mimi nisingeweza kuongea vizuri, vipoa hasa hivyo, unajua eh? Lakini niliweza kujiamini, yani tuna uwezo kwa kujiamini na kwa kitu ambacho unapenda kukifanya ukajifundisha na ukajifundisha kutoka kwa watu ambao wanaweza, si ndio eh? Kwamba yani wewe usijione kwamba mimi nina sauti nzuri, naweza kuimba, naweza ku act, naweza kufanya vitu, alafu ukaona mtu mwingine anakuja kukuambia, unasema sasa huyu ananiesho nini? Huyu anataka kuniambia nini? Si ndio eh? Kwa hivyo kitu kikubwa, jiamini, alafu uweze kujifundisha kutokana na watu ambao wako karibu na wewe. Sawa eh? Usimdharau mtu yeyote. Hicho ni kitu kingine ambacho mimi naamini kabisa. Usimdharau mtu yeyote. Kuna mtu unaweza umwangalie, labda amekuja kwako hajavaa jinsi ambavyo ulitaka avae, ama hajajipresent jinsi ambavyo ulitaka, lakini ukakuta huyo mtu ndiye atakutoa hapo ulipo akupeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo yani kikubwa na kikubwa ambacho hapa nimewaona ni wasanii wengi, ambacho wasanii wengi wanafeli ni kudharau na kuona huyu ananiambia nini? Nimefika hapa yani utaniambia nini? Lakini huwezi ukajua. Mimi kuna mtu mmoja huaga ninamheshimu sana na mpaka leo amefika sehemu mbali sana. Ni Diamond. Diamond anaongea na kila mtu. Ni kweli, yani mnaweza mseme hajaongea na mimi nani, lakini ukiwa karibu na yeye utajua kwamba huyu mtu amefika hapa kwa sababu ya juhudi fulani. Na sisi wote tukitaka kufika sehemu, lazima uheshimu kila mtu na kitu anachokuja nacho mbele yako. Lakini kitu cha pili ambacho huaga ninasema sana Ni kuamini hicho ambacho unacho na kutokuyumbishwa yumbishwa na mtu yeyote. Sawa eh? Yaani usiumbishwe yumbishwe eti kwa sababu MC Davido amekuja yeye anapiga rap na nini, wewe unasema ah, mbona kama hizi R&B zangu haziendi vizuri, hebu nihamie huku labda kwa rap ndio kuzuri. Yaani wewe usiumbishwe, stick with what you know. Yaani simamia hicho ambacho wewe unakijua. Usitake kuhama kwa, yani kwa sababu umeona mimi nina shule na wewe unauza kuku, baba mwenye kuku zake. Usitake kwanza yani uanze useme sasa mimi nataka nifungue shule, yule dada mbona alionekana kama ana hela sana. No, hicho ulicho nacho ikitakutoa hicho hicho. Kikubwa kufanya nini? Kujiamini, sawa eh? Hivyo ni vitu ambavyo vipo, lakini pia naomba niwaambie kitu. Pamoja na kwamba unajiamini na una stick na hicho ulicho nacho, lakini sikiliza ama jifundishe ama angalia unafeli wapi. Sawa eh? Ni kikubwa sana. Mimi nimemaliza. Najua wasanii hampendi kusikia maneno mengi sana. Mnaweza mwanze kunipigia makofi nishuke. Kitu cha mwisho naomba na mimi niwaambie kwamba nimeanzisha biashara mpya. Wakati niko na Mwanamke Shujaa Tanzania, nimeona kuna wajasiriamali wadogo ambao wanashindwa kufanya biashara kwa sababu ya kukosa mtaji mkubwa. Na huo mtaji mkubwa nikaona kwamba tukijikusanya tuweze kwenda, mmoja wetu aweze kwenda China, achukue mzigo alete, awakusanyie hela, awaletee mzigo hapa hapa Mbeya, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo nikaanzisha kitu kinaitwa Shujaa China. Nitawapa kila mtu business card ambayo Shujaa China. Nina safari yangu naianza Jumanne tarehe 27. Naenda China, nitakuwa huko kwa muda wa mwezi mmoja. Mtu yeyote ambaye atataka bidhaa kutoka China, nitakuwa nakusanya hata kama ni 300,000, tuseme tunachukua kwa bei ya jumla. Tunaenda kwenye kiwanda, tunaangalia bei ya jumla ya kitu fulani, tunakusanyana watu 10. Kama ni milioni 3 zinatakikana, watu 10 wakitoa kila mtu laki ngapi ngapi, tunapata mzigo, tunakuja tunawapa wajasiriamali wadogo, wanauza, wanapata faida. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo ni biashara moja ambayo tutakuwa tunafanya. Sasa wewe msanii ambaye pia unataka kufanya biashara, karibu sana kwenye Shujaa China, tutakuhudumia vizuri kabisa. Na nikwambie Zax, for real, nilikutana na wewe mara moja tu, lakini nilipenda sana idea yako. Na niwaombe nyinyi wote wasanii, nyinyi wote muwe marafiki zangu na mnisaidie kutangaza biashara zangu. Tugawane kidogo ambacho tunacho. Mimi nina uwezo wa kufanya kuongea ama nina uwezo wa kuwa na hela, kuwa na mtaji, lakini wewe una uwezo wa kipaji alichokupa Mungu. Leo unaweza, sina nyimbo ya mwanamke shujaa, tunaweza tutengeneze nyimbo itoke ya mwanamke shujaa Tanzania, iende mpaka mbali, itoke Mbeya. Mnaoneje jamani? Lakini pia tunaweza kufanya mambo makubwa. Nikwambie Zax na MC Davido, tengenezeni hilo grupu. Mimi nina ideas nyingi nyingi nyingi, sawa eh? Na ninajua na nyinyi mna ideas, kila mtu ana kitu. Kwa hivyo tukikusanya hizo ideas tunafanya kitu kikubwa sana. Hiki ni kitu kikubwa. Kama kuna mtu amekwambia kwamba haujafanya kitu kikubwa, Zax na mke wako, kama kuna kitu mtu amewaambia hamjafanya kitu kikubwa, msimwamini. This is big. Hichi ni kitu ambacho hakijafanyika. Ni nyinyi mna hii idea. Kwa hivyo hii idea Isimamieni, ifanyieni kazi. Mbeya huaga ni chimbuko la vitu vizuri vingi sana. Wasanii wakubwa nini vinatoka Mbeya. Kwa hivyo na hiki kitu tukitoe Mbeya, si nimewaambia? Nimewaambia nikiongea sana lazima nizimiwe maiki. Sasa hiki kitu ni kikubwa, tufanye kweli. Yani let us do it. Tufanye kweli. Nirudie tena jamani, mimi sio mjasiriamali mkubwa, sio mtu mkubwa, sio tajiri hivyo na nini, ni vile tu tunajitafuta tafuta, sawa eh? Haya jamani, mnaotaka business card zangu naomba mnipokee. DJ, yani leo sitoki hapa kama unipi nyimbo ya Kikenya. Uliweka roho ya umia. Hizo ni enzi zetu sasa tukiwa disco bwana, nitawaonyesha tulivyokuwa tuna nani. Tuwekee waje wachukue business card kila mmoja jamani, aondoke na business card, either my business card or you can take my number from myself. Sawa eh? Karibuni sana.